Mpaka mchezaji wa majaribio asajiliwe. Yaani mchezaji akija kwenye majaribio na timu ili asajiliwe, moja kwa moja linakuwa ni pendekezo la kocha kwamba bwana huyu mimi nimemuelewa kwa jinsi ambavyo anafanya ni vile ambavyo mimi ninahitaji, si ndivyo? Na moja kwa moja kama akifeli, wachezaji wengine wanakuwa waongoongo kwenye majaribio, anakiwasha. Simba shaye kuchukua mchezaji fulani anaitwa Samba de Lukong. Alikuwa ni striker.
Lokong, namkumbuka.
Alikuwa ni striker Lukong. Wakamfanyia majaribio, sijui iliishia wapi. Lakini Fadlu Davids anaweza kukutana na lawama kubwa kama wachezaji ambao nimepata taarifa na nimeona kuhusiana na Nabi Kamara kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba na alikuwa anafanya majaribio na timu. Kama ikitokea asifanye vizuri, lawama moja kwa moja zitamdondokea Fadlu Davids.
Kiufundi ikishindikana mchezaji huyo kuperform, maana yake yeye lazima atalaumiwa, kwa sababu klabu itakuwa imemwamini kwa mapendekezo yake yeye kocha, si ndio? Baada ya majaribio ameona ameridhishwa, lakini msimu unavyoendelea jitihada za kocha kumfundisha namna ya kufanya kitu bora ndani ya mfumo wa Simba zinagonga mwamba, au pengine hata mchezaji mwenyewe naye uwezo wake pia ni mdogo. Maana yake klabu inakuwa imeingia hasara, imemsajili mchezaji ambaye haendani na kile kitu ambacho Simba wanakihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo moja kwa moja kocha hawezi kukwepa lawama, lakini bado pia kuna watu watatakiwa kuwajibika katika masuala ya kusajili wachezaji, kwa sababu ukiachana na kocha pia kuna wataalamu wa kiufundi waliopo katika kamati za usajili ambazo zipo ndani ya kikosi cha Simba na vikosi vinginevyo vya ligi. Kwa hiyo yote kwa yote ni yeye tu mwenyewe Fadlu Davids ajue ni namna gani atakavyoweza kuexploit hivyo vitu alivyokuwa navyo mchezaji, alafu timu ifaidike na huyo mchezaji. Lakini hatuwezi tukatabiri moja kwa moja kwamba huyu mchezaji atafeli kwa sababu bado hatujamuona kwenye mechi za kiushindani. Kwa hiyo tumpe nafasi kwanza ya tusubiri huu wakati utakapofika tuone kitu gani ambacho anaweza kukiofa ndani ya timu.
Na kwa pamoja mnadhani mtindo wa kufanya majaribio kwa wachezaji ni mtindo mzuri zaidi wa kusajili mchezaji?
Itategemea na timu. Kwa sababu kwa mfano Mtibwa ikisajili wachezaji kwa kufanya majaribio na waelewa, au Coast na waelewa, kwa sababu pia bajeti yao unakuta ni ndogo, haiwezi kushindana na timu zingine kwenye kusajili. Kwa hiyo inabidi kwanza iitishe kwanza kempi ya majaribio ili watazame wachezaji ambao watawaweza ili wawasajili kwa pesa walionayo wao. Lakini kwa mfano kwa timu ambayo inataka kushindana kwenye mashindano ya kimataifa kama Simba au Yanga, kuitisha majaribio kwa wachezaji sio njia sahihi, kwa sababu mchezaji anavuka kwenye majaribio anapambana apate mkataba. Kwa hiyo anaweza akatumia nguvu kubwa sana kukuonesha uwezo mzuri, alafu ukishampa mkataba akarudi kwenye maisha yake ya kawaida, akawa mchezaji tu ambaye anacheza sasa.
Yani kwamba anaweza akakuonyesha performance lakini hana hiyo class.
Yes. Akishapata mkataba sasa anakuja kwenye maisha yake sasa, kwenye ile maisha yake ya uhalisia, ndo anakuja kwenye ule uwezo wake wa uhalisia, ndo anakuja kugundua kwamba hapa kumbe nilipigwa. Kwa mfano miaka ya nyuma sana hizi timu zimewasajili sana wachezaji wa mkopo. Nakumbuka Yanga leo kuletaga kiungo mmoja anaitwa Papa Sherman. Alipiga mpira mkubwa sana kwenye mashindano ya Mapinduzi pale Zanzibar. Watu wakasema hii mashine hii tuichukue hii.
Kwamba hii mali
We kilichotokea
Hivi ile sakata la Jaji ilikuwaje mpaka akaondoka? Sababu nasikia alifunga magoli 10 kwenye mechi ya kirafiki.
mechi za kirafiki
Hapa akaja akawapiga 2 Azam FC. Lakini baada ya hapo sijui historia ikawa vipi.
Sasa zile sio mechi za mwanzoni zile, watu wanatafuta mikataba. Kwa hiyo wachezaji wa mikoa wa kufanya majaribio kwanza sio wachezaji wa daraja A. Yaani ni wachezaji ambao wanajitafuta kwenye mpira. Either alishawahi kuwa juu akashuka, au ndio yupo katikati anataka kupanda, lakini kwenye kupanda timu nyingi bado haziamini kwenye uwezo wake. Kwa hiyo inabidi kwanza afanyiwe majaribio ili watu waridhike na uwezo wake ndio wamchukue. Kwa mfano anatajwa Nabi Kamara kujiunga na klabu ya Simba. Nabi Kamara anacheza beki wa kushoto, beki wa kati, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, anacheza eneo la ushambuliaji, kila sehemu ni ya kwake. Mchezaji kama huyu ni ngumu kumclassify kwamba sasa sehemu gani kwake ni bora zaidi. Na ndio maana ukifuatilia pia historia yake, timu nyingi ambazo amecheza mwaka mmoja amekuja ameachwa. Amecheza mwaka mmoja amekuja ameachwa. Hakuna timu ambayo aliwahi kutengeneza ufalme kwamba sasa mimi ndo Nabi Kamara na huu ndo uwezo wangu. Ingawa ukitazama video clip zake ana sanaa nzuri ya upigaji wa pasi, lakini kupiga pasi tu haitoshi. Sio kila wakati utapata ile eneo la kupiga pasi tu kwamba kazi yako iwe ndio hiyo. Kuna wakati unabidi upokonye mipira, udribble, upige pasi, ufanye movement za hatari kwa timu pinzani. Sasa kwa nini alikuwa anaachwa achwa kwenye timu ambazo alikuwa anacheza? Maana inabidi ujiulize.
Kabla hujampa nini? Hujampa mkataba.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza ukamleta kwenye majaribio na akafanya vizuri,
Lakini
pia hata kusema kwamba tumefanya naye majaribio haiwezi kuwa kipimo tosha cha kusema ni mchezaji ambaye unamtumainia zaidi kuelekea kwenye msimu mpya, kama ambavyo amezungumza Alex Ngereza.
lakini
Unaweza ukaona performance nzuri sana kwenye mechi mbili, aidha za majaribio au kwenye training session ukaona yuko vizuri, lakini that the performance ambayo kuna kitu anatafuta. Kuna wakati fulani hivi ukiwa unatafuta jambo, unajiandaa ndani ya miezi mitatu juu ya jambo hilo kuandaa performance nzuri. Lakini vipi kuhusu klasi yako? Klasi yako ni hiyo hiyo.
Nadhani umegusa sehemu nzuri sana. Pia nadhani hapo kwa mchezaji kama mchezaji sasa mwenyewe, ukiachana na hizo mechi za majaribio hapo, alipotoka huko, je, alikuwa anacheza? Yaani unampa trial mchezaji ambaye hata huko alipotoka pia hata kucheza alikuwa hachezi. Hiyo ni ngumu sana kupata assessment bora ambayo itakufanya wewe uridhike kwamba huyo mchezaji unamtumia katika msimu husika. Nikupe mfano mzuri. Unaona Joshua Budo Mutale, mfano kwa sasa hivi atakiwa labda na Orlando Pirates ama Kaizer Chiefs.
Na
Si ndio? Akifika pale hawezi kuanza moja kwa moja kikosi cha kwanza kwa sababu hiyo quality ya moja kwa moja kuanza kikosi cha kwanza bado hajaifikia. Lakini akitoka hapa ndani ya Simba msimu uliopita si alicheza angalau mechi kadhaa zile za mwishoni ambazo aliperform vizuri sana zile. Watazitumia zile, alafu atatumia na performance yake katika mechi za majaribio kupima, je, akiwa Simba Sports Club na akiwa katika hii Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates na hiki ambacho tumekiona kwenye trial, je, atatufaa? Na lazima ataonesha kwamba ana kitu bora zaidi kulingana na ambacho alikionyesha msimu uliopita. Kwa hiyo hata mchezaji naye anapaswa kuwa na background ambayo itamback up vizuri katika hayo majaribio, ili akionyesha performance bora pale, wakiunganisha na ile performance alipotoka, wanaamini kwamba yes, kuna kitu ambacho tunakipata kwa huyo mchezaji.